Demawe Emperor Haile Selassie
Ni ibada maalum ya kumwenzi hayati Rais John Pombe Magufuli.
Jah Rastafari Haile Selassie the Majesty.
Nyumba ya Rasta jijini Mwanza yenye makao yake makuu bustani ya Lalibela imekusanyika kumwombea.
Jah wetu, tunakuomba utubarikie sisi wa Tanzania wote, ututazame katika hali ya majonzi hii. Watu wote wanashindwa washike wapi, waelekee wapi kwa kuwaondolea mpendwa wao Magufuli aliyewatawala na kuwasimamia katika haki na kweli.
Alipochaguliwa mwaka wa 2015, walimpachika jina Yohana Magufuli, wakiamini ni Masihi aliyetumwa kuja kuikomboa Tanzania. Kiongozi wa nyumba hii ya Rasta, Mfalme Bagaile, anasema hayati Magufuli ni shujaa.
Huyu ni shujaa katika chembechembe za ufalme, na hata sisi hatukusita kumtangaza kabisa kwamba huyu ni shujaa wa mashujaa kupitia imani ya Rastafari, na yeye tukaona kwamba hata hili jina la John limekuja tu kwa sababu hawakuelewa nyakati hizo, lakini kwa nyakati za Rastafari na nyakati zilizopita, huyu ni Yohana na utawala wake sio wa magharibi, ni wa rasi. Ayana enyabi.
Kusanyiko hili linaungana na kiongozi wao kueleza sifa za hayati Magufuli.
Muumbaji wa mtu ni mtu, kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni kumheshimu kila mtu, kwa sababu hata sasa hivi wanamlilia ni watu. Kwa hiyo alikuwa anadhihirisha kwamba yeye ni rasta moja kwa moja, sisi tulikuwa tunamheshimu kama rasta.
Tukaona huyu ni nabii ambaye anatutabiria jambo ambalo litakwenda kutuvusha sehemu, hasa kwa wale kama Tanzania wote tukatumia nafasi hii kipindi hiki kujifunza yale ambayo aliyasema, yale ambayo alikusudia kuyafanya na yale ambayo alikuwa anayakemea tusiyarudie.
Hayati Rais John Pombe Magufuli atakumbukwa kwa namna alivyounganisha watu wa imani zote, akihimiza watu kumtanguliza Mungu mbele katika kila jambo, kwani kwake hakuna lisilowezekana. Eagan Salla, BBC, Mwanza.
Demawe Hempara.
Emperor Haile Selassie.